Hello my people, how are you? Welcome to Nelly TV Updates. Please my people, if you have not subscribed to my channel, please subscribe to this channel, like the video, comment and everything shall be okay, yeah? Maana tunaamini ya kwamba wakati ambapo unasimama na Mungu, you have never betrayed God, na yeye hakuna vile atakusahau. Hakuna vile atakusahau. Senior Dev, please don't give up. DCI Frederick, don't give up. Hayo ni mapito ya kidunia, tutayapita, tutayashinda. Hakuna kitu hapo. Nyinyi muko na Mungu. Sisi na Kibet wao wanaabudu shetani, wanaabudu Illuminati, wanaabudu wanadamu wa kidunia, Wanaabudu damu za watu, wanaabudu madhabahu ya shetani. Mmeelewa eh? Mmeelewa huko? Yes. Kenya is a no-go zone. Kenya is a no-go zone for now. Kenya imeharibika. Hakuna mtu anaweza kutetea saa hii Kenya. Ati mtu ako kwa serikali anakutetea. Walai hakuna. Saa hii hata majirani zetu ni wazuri. Majirani zetu saa hii wamekuwa wazuri. Saa hii watu wabaya ni serikali. Maofisa na ma-OCS saa hii ndio wabaya Kenya. Wanaharibu. Wanaharibu kila kitu. Remember, before huyo mtu aende kuuawa. Before huyo mtu aende kuuawa, usikie ati MP ameuawa, usikie mwanariadha ameuawa, usikie mwanajeshi ameuawa, usikie DCI ameuawa, usikie journalist ameuawa. Inaanza na ofisa, ikuje kwa some of the DCIs, ikuje kwa ma-OCS, ikipanda kwa ma-OCPD, ndio ifikie huyo journalist ameuawa huyo. Ndio ifikie huyo mwanahabari mwenye ameuawa huyo. Kenya si kuzuri my people. Yaani serikali saa hii inaweza ua mtu alafu ikuje kuseme Nelly wewe ndio umeua. Na ufungwe, si ati ni mchezo, ufungwe maisha. Serikali saa hii inaweza kuja bomoa nyumba yako na uko ndani na hakuna chenye utawafanya. In fact hata watakufunika na mchanga na hakuna chenye utawafanya. Utawafanya nini? Sasa oneni Ndollo na Elvis. Elvis amewekewa bangi ati 50 kgs alikuwa nazo kwa studio. Hata kamera zinaonyesha tu vizuri. Na mimi huwa naona, najua kamera inasaidia kwa evidence. Kamera inasaidia kwa evidence. Sasa 50 kg za bangi zimetoka wapi? Kama sio kuwekelewa. Si ni kuwekelewa tu yenye inaonekana na macho hivi. Hata si ati ni kitu imejificha, unawekelewa tu. Maana hata mtu mwenye unawekelea bangi havuti, hatumii, eh? Hatumii. Elvis amewekelewa bangi. Ndollo alikuwa na insult nani? OCS. Yaani ati mtu akiwa uongozini haifai mkataze kitu na yaani kasauti kanafaa kakuwe chini, chini. Huwezi mwambia OCS ilikuwa hivi na OCS ndio inafaa upe OCS nafasi aongee. Aongee kabisa. Wewe tulia. Hata akisema umeua nani wake, tulia. Hey, who does that? Yaani ati OCS akifanya kosa hawezi ambiwa. Lakini yeye anaweza kuwekelea makosa. Kenya. Kenya, which country is this Kenya? Kitambo nikizaliwa Kenya ilikuwa mzuri, saa hii imeharibika. Saa hii hata majirani wetu ndio wazuri zaidi. Wachana na serikali. Serikali saa hii ndio inatumaliza. Serikali saa hii ndio haitaki tukule. Serikali saa hii ndio haitaki tufanye kazi. Haitaki kabisa. Serikali saa hii ndio imeingia Illuminati, inakunywa damu za watu kabisa. Sasa kidogo mtu hata kama juzi mmeona jamaa alikuwa anauza masks, anapigwa tu risasi. Kenya mnaenda wapi?
Ndollo. Lakini Ndollo hapa, mi kwa Ndollo wacha niwaambie tu hivi. Ndollo yeye ndiye alijifanya, alijitakia. Alijitakia. Maana hapo anajua tu vizuri hawa watu wako na grudge na DCI Frederick. Na walikuwa na target nani? Senior Dev. Maana walikuwa wameshika Elvis, aendee Elvis. Na wakati anaendea Elvis angeshikwa pia yeye. Na wote wangeshikwa na wawekelewa makosa ambayo haingewatoa ndani. But kwa sababu ni group wanapendana. Si DCI Frederick alikuwa pale, Ndollo ka company na ile ikamkuta. Ndollo, siku ingine please, ukienda kwa serikali, maana serikali sasa hiyo hawataki kujua wewe ni nani, unafanya kazi wapi na ulikuwa nani. Hawajataka, serikali haijali ulikuwa nani, haitaki kujua. Haitaki kujua hiyo. So wewe ukienda police station na unaona vile OCS ana behave, vile OCS anaekelea watu vitu zenye hawajafanya, vile alikuuliza jina yako nani, ungesema tu mimi tuseme ni David, wacha tuseme mimi ni David Muigai. Unatoka wapi? Mimi ninaishi, natoka mahali fulani. Usiongeze maneno mengine. Unatoka wapi? Mimi ninatoka Kitengela. Kwisha. Umekuja kufanya nini hapa? Nimesindikiza rafiki yangu hapa. Kwisha. Wait for another question. Sio unaitwa nani? Mimi sijui ni nani? Mimi one man army. Oh, nilikuwa gaidi nikare. Hawataki kujua hiyo. Watakuwekelea tena majina mengine yenye hata itakushika. Labda gaidi mwingine alifanya kosa na akamentioniwa jina na akatoroka, walikuwa wanamtafuta. Usishangae ukiwekelewa hiyo jina na waende huko ndani waseme gaidi mwenye tulikuwa tunatafuta ndio huyu. Watakuwekelea huyu gaidi ndiye aliua ule mtu, ndio huyu amejileta. Si jina yake ndio hii, lakini hata si wewe. Wewe sema unaitwa hivi na hivi. Kwisha. Lakini sasa unataka kwanza, unajua watu, mimi najua mtu katika akiwa kwa serikali ama mtu akiwa kiongozi, hatakangi umrekebishe. Yeye anatakanga yeye mwenyewe akurekebishe. Hata kama yeye ako na makosa, but tulia akurekebishe. Na tumezoea hivyo kama watu, kama wanadamu. Maana serikali pia hiyo, yani tumezoea serikali ni iko hivyo. Na watu wengine ambao wako uongozini, mtu anataka wewe yani akudhalalishe, but yeye jina lake izidi kung'aa. Yaani hao watu wanataka vile ulikuwa unaona vile Senior Dev alikuwa ana behave hivyo. Wanataka ikae hivyo. Wanataka ukae hivyo. Usianze pe, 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 pe. Hata wewe mwenyewe uliona vile DCI Fredrick alikuwa anaongea na hao watu. Maana kama angekuwa papa hapa wangepigania pale kwa ofisi, kwa station pale, wangepigana. And that time huyo OCS alisimama hiyo wakati. Ati anataka kuanza, amesimama na DCI Fredrick amekaa. Hiyo wakati kama DCI Fredrick hangekuwa na hii ati anaanza kusema kusimama apigane, ingekuwa mbaya. Ingekuwa mbaya. Hapo ni hata DCI mwenyewe, hata Fredrick mwenyewe alinyenyekea hivyo. Yaani ujifanye wewe ni mjinga, haujui kitu inaendelea, but unajua what is going on. So Ndollo, please. Siku ingine utaitwa kwa serikali. Eh? Siku ingine utaitwa kwa serikali. Just cool down. Tunajua wewe ni one man army, tunajua wewe ulikuwa gaidi ukarekebika, tunajua kila kitu kwako. But kifika mahali pa serikali, cool. Watakuweka penye hata ifai ukue. Hata tumana hata ukidnapiwe. Serikali sasa si watu. Sasa hivi tunaishi tuko prison. Yaani kila mtu hata unatembea lakini uko prison. Saa hii Kenya hata wakuone YouTube tu kwa kamera wanakutafuta. Wakuja kidnap. Wakuone tu kwa kamera ama wakuone tu kwa platform yoyote unaitwa, tuseme unaitwa Celestine. Mtu atakuja tu, mtu atakutafuta tu hata hadi akupate. Eh? Kwanza kwa hizi YouTube mmeona Miriam. Ati mtu huyo demu amekuja amesema ati ni kazini yake Miriam. Na yani Miriam za kwanza zinafanana but surname haifanani.
Haifanani. Lakini msichana amekataa tu ni cousin. Miriam ni cousin yake. Kumbe anataka kukidnap Miriam ampeleke Karura Forest. Eh? Sasa ona Kenya yenye tunaishi saa hii. Bora uonekane tu kwa kamera, mtu anakujia tu kidnap. Mtu anakujia tu. Saa hii huwezi ongea kwa serikali kitu mbaya, utakidnapiwa, utakufa. Cheza tu na familia yako, lakini usicheze na serikali. Kama unataka uishi uone wajukuu. Saa hii kama unataka at least uone sura ya mjukuu wako. Fanyia mtu mwingine ujinga, lakini serikali ah. Wachana na serikali. Wachana na serikali. Hey. Wachana na serikali kabisa. Mumeona vile OCS na Kibeti walikuwa wanakauka, wamekauka. Kwanza Kibeti anakuwekelea kitu, si ndio ule mnene nilishika bangi. Hata nilishika bangi ndio hii, eh. Ge. Na wamejikausha jamaa, kwanza ndio wanazidi kuwekelea makosa, wamejikausha. Hadi nashangaa huyu ni OCS mtu mgani huyu? Huyo ofisa Kibeti wanajiita maofisa. Nani aliwapea hiyo cheo? Nani alipewa hiyo cheo? Haifai mkuu hapo. Hapo sio mahali penyu basi. Eh? Hapo sio pahali penu. Too bad. Too bad. Sasa bondi inahitajika. Naona Senior Dev anauza vitu. Uza hizo vitu vizuri, maana watu saa hii maadui wanatakaga, ukishapata shida unasikia unataka kuuza vitu, huyo adui ndiye anakuja kununua hiyo kitu yako. Kumbukeni kwa Turkey, yule jangili ambaye amekuwa anawatesea pale kwa msitu, yeye ndiye alikuwa anakuja kununua TV ya nani? Ya Turkey. Yaani maadui wanatumonita tu kile penye tunakanyaga. Eh? Ukiwa na shida wanakumonita. Kwanza wao ndio wanatakanga kusaidia number one. Ukiona ati mtu akiona Senior Dev analia kwa kamera, sasa hii anakuja kumsaidia, kumbe ndio anakuja kumbomoa kabisa. Kumweka flat. Ndio kumbe mtu anakuja kumweka flat. Ati niko na kitu fulani nauza. Mtu anakupigia tu simu. Si amewatch live yako? Eh, si anajua, uko na namba kwa screen, eh. Anakupigia simu, please usiuzie mtu mwingine nakuja kununua. Kumbe ni kikosi ya wale ambao wanakutafutaga kumaliza. Saa hii nakwambia Kenya si Kenya. Kenya si Kenya, saa hii si Kenya. Though Mungu ako na sisi. Team Senior Dev, God is with us. Hata tuacha. Hata kama hawajatoa dhabihu, I'm 100% sure. Ile ya DCI Frederick itatetea. Itasaidia mahali. Ile dhabihu ya DCI Frederick alitoa, my God, you never fail. Itasaidia mahali in Jesus name. Itasaidia. No matter what. Itasaidia. Itasaidia. Maana kama angekuwa DCI Frederick pale kotini, kama wangeachilia Senior Dev peke yake aende pale kotini, sasa hata hii story yenye ya DCI Frederick anakuja nayo haingekuwa. Sasa ungesikia wanafungwa maisha. Sasa ungesikia wanafungwa mwaka mmoja. Sasa ungesikia wanafungwa 8 months, 6 months. Maana Senior Dev alisema nyanyaka alimwambia before akufe, serikali akiwa kazini ogopa. So sasa tungepata hata ujumbe wenye DCI Frederick anatuletea. But so hii ujumbe inaonyesha nini? Mungu ako karibu na sisi, Mungu ako na sisi, hata tuacha. We should not fear. God is with us. No matter the situation, God will come in. God will rescue. God is going to rescue his people. He's going to rescue Ndollo. He's going to rescue Elvis. Hawana makosa mbele za Mungu. Hata Mungu mwenyewe anajua. God knows. God knows. Na hakuna siku watu ambao wanafanya kazi zao kwa giza watashindana na Mungu na watu wa Mungu ambao wako kwa mwangaza. That's what I know. And I believe I have a strong I have a strong faith in God. He will do everything. He will wipe every tears. He will, yani atafanya mambo yale makubwa. So DCI Frederick na Senior Dev ni Mungu anajaribu kuwa prepare for your next life. Maana hataki tena mteseke.
Anajaribu hii ikipita, your life you will be mwah, all over until you die. Your life will be mwah, until you go. So let's keep praying for them. Kila kitu itakuwa sawa, hata kama ni bond. Pesa ni kitu ya dunia tu, itaisha, vitu zitaisha, eh? Lakini neno la Mungu nalo haliwezi, litasimama forever and ever. Amen. Thank you, my people. Subscribe to this channel. Bye bye. See you in my next video.